Mujalia. Mtakumbuka mlevi babangu. Niliwaambia kwamba maisha imekuwa nadra na Ruto amewacha kuomba na siku hizi haombi kwa sababu deal alimaliza. Na hii nataka kuonya makanisa ya Catholic nikianzia hapo. Hao ndio cartel, hao ndio waizi, hao ndio buroka Kenya mzima. Juzi walikuwa wanaongea kuhusu mambo ya gharama ya maisha ya wananchi. Baada ya masaa 12 hivi wakaitwa State House. Kenya walizungumzia hawajawekwa public domain. Si waliongwa? Juu kama ni habari kuhusu mambo ya maisha, gharama ya wananchi, ingeruhusiwa wanahabari wakuje na wasemeshane ukweli Kenya walisema. Lakini ni picha Ruto ndiye anaweka kwa Twitter. My friend, Kenya imekuwa nchi ya broker. Niliwaambia kwamba wazungu wamepiga hesabu na wananchi wa Kenya. Kwanza Ruto ni rais yao. Huyo ndio remote control. Obama akifinya anageuka pande hii. Donald Trump akifinya anageuka pande hii. So pia Papa, sijui Papa what, sijui Papa Dickens, sijui Papa Chiaka ambayo ya Roma. Pia akifinya Ruto anageuka pande hii. Mandugu zangu, hii Kenya munitajie kanisa lolote ambayo ya Catholic ambayo imewahi bomolewa hapa Kenya, munitajie. Hakuna wewe atawahi pata. Mkikuja na kanisa yenu wanatumia serikali iliyoko kuangusha ili wazidi kutumia vibaya. Wewe niambie hizi Catholic zote, pesa zote inapelekwa kwa ya sadaka. Wapi? Si inapelekwa Rome. Halafu ikibaki kama ule Pope ndiye alikuwa Illuminati mkubwa ule alikuja hapa Kenya. Lazima tukataa vitu ambayo inatukula kama Wakenya. Vitu ambavyo tukula nchi yetu no binafsi, no jinga mwingi ya kujifanya kwamba tunapenda wazungu. Wazungu waende kwao. Hii mimi si rangi ya mzungu na sijui mzungu na sitaki kuwa mzungu. Mimi ni Mwafrika. Mara ya mwisho, Wakikuyu wenzangu, mambo ya Probox na Sienta na Wish na magari ya Kahaya ni magari zenu. Murkomen amejipanga na rais kunyanyasa Wakikuyu. Hiyo ndio kweli ya mambo. Tumeona mabasi ikiua watu. Kuna basi ilibeba na maji kule Garissa. Kwani huyo pia ilikuwa Probox ama ilikuwa Sienta ama ilikuwa Noah? Wakikuyu lazima mujipange. Na usipojipanga mtarajia miaka 100 nje ya serikali kuumia na kusafa. Saa hii mnaambia sijui mambo ya Probox inandolewa. Na si Probox ndio inaua watu. Si tumeona gari ya uchukuzi kaua watu. Kwani hii 50 50 polisi inarogota kwa Sienta, inamerogota kwa matatu. Lazima ufikirie kwa mbali ya kwamba tumekuja tena 202 baada ya kusumbuka kwa sika serikali ya Moi miaka 24, ni Muluya, ni Mkisii, ni Mjaluo ndio walishikana mkono kukomboa Mkikuyu kwa mkono ya serikali mbaya ya KANU. Sasa tumekuja tena 202, kila kabila ilikuwepo kwa serikali. Angalia wizara zote, kama ni minister gani, wote kila kabila waliingia ndani. Wende kila kabila zote walikuwa katika serikali ya Kibaki. Kwa sababu gani? Wakenya walijiungana pamoja, asua jamii ya Western na jamii ya Nyanza, tukakubalia ya kwamba tunatengeneza Kenya ambayo iko na sura ya sauti ya mwananchi na sura ya Kenya. So Wakikuyu, mkombozi wenu ni Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Huyo ndio dawa ambayo itawakomboa na ni mkono safi, hajawahi ibia mtu lolote na hana deni mtu lolote. Kama Jimmy Wanjigi alisababisha Uhuru Kenyatta kuwa rais, kwa nini yeye asikuwa rais wa Jamhuri ya Kenya? Juzi alisaidia kina Ruto akakuwa rais, ni nini yeye mwenyewe asikuwe rais? So lazima tufikirie kwa mbali ya kwamba sisi kama walala oi, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi kule kuchao anasemaga kwamba hatuna deni. Pili, mambo ya mikopo astahili kukopa hapa Kenya, ya kwamba uchumi iko mahali sawasawa, inastahili sisi wenyewe tujiendeleze kama taifa. Wacha EPR, mtu anakuambia kwamba anataka kujenga, anakujenga kwani mimi najua na Ruto wapi? Pesa yangu ambayo ananikata kwa mambo ya unga na karo ya shule, mimi nitajua nyumba yangu iko wapi? Alafu wewe pia umeweka kichwa kubwa unasema Ruto anakujengea nyumba. Wewe ni kumbavu kiasi gani? Unasema mimi Ruto ako kazi anakujengea nyumba. Ndugu yangu, ishi kwenu, kama huna kwenu, lipa nyumba ya Kikuyu na nyumba ya kabila zingine, ishi. Siku yako ikifika tutakupeleka mbinguni uende pumzike kwa Mungu. Mambo ya nyumba ya Ruto hakuna. Nikimalizia sema hivi. Wakikuyu, mchague Mheshimiwa Jimmy Wanjigi. Huyo ndio kiongozi, akili iko timamu. Huyo ndio kiongozi.